Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la nne, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni Tumaini la Agano la Kale, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 15 hadi Oktoba 21, na kama ilivyo ada tukaweze kupata ombi kabla ya kuanza masomo ya siku ya leo. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipopeperusha hewani mafundisho ya somo la tatu wiki jana, na wakati huu ambapo tunaenda kupeperusha somo la nne, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale yote ambayo tutazungumza yawe ni kutokana na kile ambacho unataka wasikilizaji waweze kukipata. Zaidi ya yote, zidi kuwa pamoja na sisi, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika ni kitabu cha Waebrania sura ni ya 11 aya ikiwa ni ya 17 na aya ya 19, na nitasoma: Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, akihesabu ya kuwa Mungu anaweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa hivyo vile ambavyo tumeweza kuangalia, kuna tumaini ambalo liko hapa ambalo mzee Ibrahimu, mzee wa imani, aliweza kuwa nalo, na tumaini ambalo ako nalo tutaweza kuliangalia kwa kina, mapana na marefu. Je, ni tumaini gani hili? Na kwa kudokeza tu ama kwa mtupo wa jicho katika somo la wiki hii, alikuwa na tumaini kuwa Yesu ama ukipenda Mungu ana nguvu ya kuweza kufufua, angeweza kumfufua mwanawe Isaka. Kwa hivyo kuna tumaini ambalo alikuwa nalo na aliweza kulitumainia. Katika siku ya Sabato mchana tunaona tumaini la Agano la Kale limejengwa sio kwenye mawazo ya Kigiriki kuhusu kutokufa kwa asili kwa roho, bali kwenye fundisho la kibiblia la ufufuo wa mwisho wa wafu. Na kama wiki jana vile ambavyo tulikuwa tukiangazia, tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Mwanzo sura ya 2 aya ikiwa ni ya 7, Mwanzo 2:7, ambayo ilisema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo tuliweza kupata wiki jana kuwa nafsi hai ambayo ni mimi ilikuwa ni mavumbi ambayo Mungu aliweza kupulizia pumzi ya uhai, binadamu akawa nafsi hai. Na tuliweza kuona katika vitu viwili hivi, katika viungo hivi viwili vya kumtengeneza binadamu, iwe ni mavumbi ama pumzi ya uhai, moja ikitoka mtu anakuwa si nafsi hai tena. Kwa lugha nyingine tunasema mtu anakufa. Kwa hivyo tusije tukasema mtu hafi. Na tuliweza pia kuangazia katika kitabu cha Ezekieli 18:4 ambayo inasema roho itendayo dhambi hakika itakufa. Na kumbuka shetani pale mwanzoni tuliweza kuona akisema mtu hangekufa. Hivyo basi kuweza kumfanya Hawa na Adamu kuifanya ile dhambi ya kwanza ya kula tunda ambalo walikuwa wamekatazwa. Kwa hivyo tunaona hata kosa la kwanza ilikuwa ni uvunjaji wa sheria ambayo Mungu alikuwa amempa binadamu. Na vile ambavyo tunasema katika wiki hii, tunasema kuna tumaini la Agano la Kale. Je, wale wazee wa imani wa kitambo tumaini lao lilikuwa wapi? Walijua wakifa wanaenda moja kwa moja mbinguni, ama walijua thawabu yao ni pale ambapo Yesu akija watapokea thawabu? Na Biblia iko wazi kabisa. Biblia inasema kuwa thawabu tunapokezwa pale Yesu atakaporudi. Kwa hivyo thawabu hatupatiwi pale tunapokufa. Thawabu tunapatiwa Yesu akija. Na tunajua pale tutaweza kubadilishwa na tutaweza kuvikwa kutokufa. Kwa hivyo mwili ambao unaharibika unaweza kuvikwa mwili ambao hauwezi kuharibika. Na kumbuka hii ni katika kurudi kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 15 aya ni ya 50 kuteremka. Naam. Siku ya Jumapili ni nitamuona Mungu. Na tukiangazia kisa ambacho kimeweza kuelezwa katika siku ya Jumapili ni kisa cha Ayubu ambao amepatiana kusoma katika kitabu ni cha Ayubu sura ni ya 19 aya ikiwa ni 25 hadi 27. Kitabu cha Ayubu Kitabu ni cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu aya ikiwa ni ya 19. Kitabu cha Ayubu aya ya 19 tutasoma moja kwa moja hadi sura ya 19 aya ni ya 25 hadi 27. Neno la Mungu linasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Kwa hivyo kuna tumaini ambalo Ayubu alikuwa nalo la kumuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Kwa hivyo tunaona alikuwa na tumaini la kuweza kumuona Mungu, na tumaini lake si lile ambalo pengine ni pale ambapo akifa anaenda kukutana na Mungu wake. Tumaini lake lilikuwa katika ufufuo. Usadikisho mkubwa alisema kwamba ingawa angekufa mkombozi wake, kwa usadikisho mkubwa alisema kwamba ingawa angekufa mkombozi wake siku moja angesimama na yeye. Ayubu mwenyewe angemuona Mungu katika mwili wake mwenyewe. Haya ni maono bayana ya ufufuo. Ni tumaini la utukufu lililoje katikati ya msiba huo, akiwa amezungukwa na magonjwa na maumivu, kuporomoka na kwa uchumi, shutuma za kijamii na mfadhaiko wa kihisia moyo, bado Ayubu aliweza kutazamia siku ambayo angefufuka kutoka kwa wafu na kumwona mkombozi wake mpendwa. Kwa kweli maneno ya Ayubu kuhusu ufufuo yalijaa uhakika ule ambao karne nyingi baadaye Martha alimwambia Yesu, najua Lazaro atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 11:24. Kwa hivyo tunaona hata wazee wa imani wa kitambo tumaini lao lilikuwa limejengwa kwa kumuona Yesu wakifufuliwa. Siku ya Jumatatu ni kutoka kwenye nguvu za kaburi, na hili somo la leo limejengwa katika kitabu ni cha Zaburi 49. Na tunaona kuwa mali ya ulimwengu hayatadumu. Kuna wale wengine pengine wanafurahia kwa sababu wana mali na wameweka matumaini yao kwenye mali ambazo wako nazo, lakini tunaambiwa tuweze kuweka tumaini letu kwa Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa amani yetu, na tunajua yeye ndani yake ndimo ambamo kuna uhai. Kwa hivyo iwapo tunatumaini pengine la kufufuliwa, tusije tukawa wapumbavu. Tuweze kutambua kama mtunga Zaburi anaonyesha kuwa mpumbavu na mwenye hekima wote hufa wakiwachia wengine mali zao. Kwa hivyo mali ambayo unayo usije ukajifanya tu sana kwa sababu pengine wewe ni tajiri wa kutajika. Jua siku moja utakufa. Mwenye haki pia na yeye atakufa, na ukifa kule ambako unaenda mali hautaenda na mali zako huko, utaziacha tu hapa duniani. Lakini swali pengine ambalo unaweza kujiuliza, je, ukifa utafufuliwa katika ufufuo wa kwanza ama ufufuo wa pili? Mtunga Zaburi anasema tu kwamba hatabaki kaburini milele, wakati ungefika ambapo Mungu angemkomboa kutoka kwa kifo na kumpeleka kwenye nyua za mbinguni. Kwa mara nyingine tena, uhakika wa ufufuo wa wakati ujao umeonyeshwa, ukileta tumaini, uhakikisho na maana kwa maisha haya ya sasa. Kwa hiyo wenye hekima watapata thawabu tukufu zaidi na ya milele kuliko ambayo wapumbavu wangeweza kujikusanyia wakati wa maisha haya mafupi. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 49:15. Kwa hivyo kimsingi kile ambacho niliweza kubaini katika siku ya Jumatatu ni kwamba tumaini lako na liweze kukita mizizi katika Bwana Yesu Kristo ambaye anaweza kukufufua, japo utakufa, mara akirudi atakufufua. Siku ya Jumanne nitokea pande za chini ya nchi, ambayo ni kitabu somo hili limekita somo katika kitabu cha Zaburi 71, na tunaona mtunga Zaburi anatafuta usalama na tumaini kutoka kwa Mungu huku akiwa amezungukwa na maadui na washtaki wa uongo wanaosema kwamba Mungu Amemwacha. Kwa hivyo tunaona uzoefu wa kuwa na Mungu, uhusiano hai na Mungu unaweza kumfanya kuweza kuwa na tumaini kwamba Mungu hawezi akamuacha. Wakristo wengi hawana uzoefu huu, na mara nyingi pindi tu changamoto zinapowakumba wanamwasi Mungu wao kwa sababu hawana uzoefu. Kwa hivyo unaweza ukatetea kitu pengine ambacho unakielewa kabisa, kwa sababu kitu ambacho hukielewi, ukiulizwa je, hiki kinakufaidi nini, haujui manufaa yake ni yepi, hautaweza kukieleza. Lakini iwapo umekitumia kitu unajua uzuri na ubaya, mtu akikuuliza je, mbona unatumia kifaa hiki, utaweza kumwambia ni sababu ya hiki na hiki na hiki, na ubaya wake ni upi, pengine ni huu na huu na huu. Kwa hivyo pia sisi tunafaa kuwa na uzoefu na Mungu wetu, ndiposa wakati mambo yakiwa mawimbi yakiwa yamechacha baharini, tusije tukamgura. Mwishowe, cha muhimu kufahamu ni kuwa kwa hali yetu yeyote ile, Mungu yupo, anajali, na hatimaye tumaini letu halipatikani katika maisha haya, bali katika maisha yajayo, uzima wa milele tulio nao ndani ya Yesu baada ya ufufuo, wakati wa kurudi kwake. Siku ya Jumatano ni wafu wako wataishi. Kitabu ambacho tutasoma ni za Isaya 26:14 na 19, kisha baadaye tutasoma katika kitabu cha Malaki 4:1. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Isaya tuweze kuona je, kitabu cha Isaya kinatuarifu nini. Kitabu ni cha Isaya sura ni ya 26 aya ni ya 14 na 19, 26, 14 na 19 inasema, wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. 19 inasema, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Kwa hivyo tunaona ardhi ikiwatoa waliokufa, na tukio hili linatokea pale ambapo Yesu akirudi mara ya pili anawafufua wale ambao wamekufa katika imani, katika ufufuo ule wa kwanza wakifufuliwa. Kwa hivyo tunaona wale ambao pengine watakuwa wametenda visivyo wataweza kubaki makaburini kwa miaka 1000, na baada ya miaka 1000 wataweza kufufuliwa pia na wao wakaweze kupokea hukumu yao. Kwa hivyo tunaona thawabu tunapatiwa pale ambapo tunafufuliwa. Ukishafufuliwa thawabu utaipatiwa, lakini kabla ya kufufuliwa utakaa na wazee katika mavumbi kule ambako tulitwaliwa. Kwa hivyo pengine tumaini letu liko limejengwa katika ufufuo ambao utaweza kufanywa pindi tu Yesu akirudi. Kwa upande mwingine, wafu wenye haki watafufuliwa kutoka kwa wafu ili kupokea thawabu yao yenye baraka. Ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 25:8 na Isaya 26:19. Wenye haki wote waliofufuliwa watashiriki katika karamu ya furaha ambayo Bwana ataiandaa kwa ajili ya watu wote. Ukisoma Isaya 25:6. Hao walalao katika mavumbi. Ukisoma Danieli 12 aya ni ya pili natumai 1-2, kitabu ni cha Danieli, tuweze kuona je, kuna mambo gani ambayo yanajitokeza pale. Kitabu ni cha Danieli sura ni ya 12 aya ni ya 1 na 2. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana na watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaokolewa, na ni wale watu ambao majina yako yako katika kitabu cha uhai. Tena wengi Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi. Kwa hivyo watu wakifa wanalala katika mavumbi, hawako mbinguni. Nataka tuone pale ambapo wanatoka, hawatoki mbinguni kama vile ambavyo watu wengine pengine wanafundisha. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Kwa hivyo wanaamka kutoka mavumbini, si kutoka mbinguni. Wengine watapata uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Hili ambalo pia unaweza kulipata katika kitabu ni cha Yohana 5 sura aya 28 na 29, pale ambapo tunajua kuna ufufuo kwa wale ambao wameokolewa na wale ambao watafufuliwa katika ufufuo wa pili. Kwa hivyo kile ambacho pengine tunaweza kujifundisha, tunaona Mikaeli ambaye anafahamika kama Yesu. Kuna wale wengine pengine wanahoji Yesu si malaika. Yesu ana majina mengi katika Biblia. Mikaeli ni jina moja la Yesu kwa sababu Mikaeli ni archangel, na ukiangalia katika arch ni anayeongoza malaika. Na tunajua Yesu ndio kiongozi wa malaika ama the prince of the angel. Kwa hivyo Yesu si malaika, lakini yeye anawaongoza malaika. Kwa hivyo Yesu akija kufufua wale ambao wako katika wafu, hii ambayo pia inapatikana katika kitabu ni cha Mathayo 24:31, kwa sababu sauti ambayo itasikika ni sauti ya mwana wa Adamu, ukisoma katika Mathayo, na pia ukisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 ambayo inasema sauti kama ya archangel, sauti kama ya archangel ambaye anajulikana kama Mikaeli itasikika, yule anayeongoza kundi la malaika. Kwa hivyo yeye ni kiongozi tu. Kwa hivyo Mikaeli tunaweza kusema ni Yesu, kama vile ambavyo Yesu ana majina mengi tu sana katika Biblia. Kwa hivyo inatupasa tuweze kuisikia sauti ya Yesu pale atakapoita mara ya kwanza, wafu waweze kufufuliwa, ndiposa waende wakakae na Yesu kwa takriban miaka 1000 wakiweza kukaa na yeye. Makaburi yanafunguliwa na wengi wa wale walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa. Wote ambao wamekufa wakiuamini ujumbe wa malaika watatu wanatoka kaburini wakiwa wametukuzwa ili kusikia agano la Mungu na amani pamoja na wale ambao wameishika sheria yake, ambayo inaitwa kama special resurrection kwa wale ambao pengine wanauelewa wa special resurrection. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati wa uchambuzi wa leseni wiki hii kimhutasari tu, na kuomba tuweze kujumuika pamoja katika wiki ijayo, somo la 5 ambao ni ufufuo kabla ya msalaba. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na tumeweza kufika tamati. Tumeweza kuona wazee wa imani walikuwa na tumaini katika ufufuo. Hata sisi tunajua iwapo tutakufa, tutafufuliwa iwapo tutatenda kulingana na mapenzi yako katika ufufuo wa kwanza, ili tusije tukaaibika. Zidi kuwa pamoja na sisi, yale ambayo tumejifunza yakaweze kutuelekeza, yakaweze kuwa ni taa itakayotuongoza katika ulimwengu wenye giza. Katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.